Hits za Kitaa. Karibu kwenye media yetu kama ilivyo ada, karibu katika kipindi cha Hits za Kitaa. Tutakuelezea mambo yanayotokea yanayo trend huko duniani na mambo usiyoyafahamu kibao, nitakwambia hapa katika kipindi chetu kabisa cha GIS Media Hits za Kitaa. Bwana, nakwambia hivi, unajua ya kwamba ndege ikifika angani huwa inamwaga mafuta? Kama ulikuwa ufahamu, kitendo hicho kinaitwa fuel dump. Kitendo hicho kinafanywa kwa sababu hizi hapa. Na kama ulikuwa ufahamu, ndege inavyopaa huwa ina uzito mkubwa sana, hivyo wanatumia kitendo cha kisayansi fuel dump kusaidia ndege iweze kubalance uzito na kuisaidia iweze kushuka. Na wengi huwa wanafananisha na rocket ikiwa angani, ikiwa inafanya kitendo hicho, wakijua ni rocket, kumbe hapana, ni ndege inafanya fuel dump. Kama ulikuwa ufahamu, ndio hii hapo. Ndege ina uwezo wa kupaa ikiwa na uzito mkubwa, lakini kutua inabidi iwe imebalance uzito, kwani ndege ikitua na uzito mkubwa kuna madhara yanaweza kujitokeza. Cha kwanza kunaweza kwa kupasua kwa matairi, cha pili hao kufeli kwa breki na kupitiliza sehemu ambayo inabidi isiwe isimame. Kwa watu wengi walikuwa wafahamu ni nini inatokea hivi wakifananisha na roketi, lakini ukweli ndio huu hapo. Na ndege huwa inabeba mafuta mengi sana, sababu ndege ina tanki tatu. Piga mahesabu tanki tatu hizo. Tanki la kwanza ndio lile tanki ambalo unasaidia ndege kuoperate mpaka ipae na kusave itembee angani. Na tanki la pili yule ni la emergency, ndege ikiwa angani, ikiwa vipi imefeli mafuta, inatumika tanki la pili. Na tanki la tatu, kama ulikuwa ufahamu, tanki la tatu lile linaisaidia ndege iweze kutua. We, kama ulikuwa hujui, ndio hilo habari, ndio hiyo hapo. Ulikuwa nami Godlove, we are the best sana, na kutakia mchana mwema. Endelea kutufuatilia, endelea kuwa nasi, ulikuwa nasi GIS Media, we are the best. I wish you the best.